Karibu, naitwa Johannes na darasa la leo tunaenda kuangalia, je, ni mbinu gani hizo zinazoshangaza ambazo ukizifanya wewe kama mwanamke zitawafanya wanaume wengi waanze kukufukuzia. Inawezekana ni mwanamke alafu unakuwa na mwanaume fulani, huwa unamwangalia, unavutiwa naye. Mbali na kuvutiwa naye unakuwa unatamani huyu mwanaume kwa nini asianze kunifukuzia? Kwa nini asianze kunifuatilia? Humwambii, lakini lazima kuna vitu fulani fulani uvifanye ili vimshawishi aanze kukufukuzia. Usipoweza kujua huu utundu, usipoweza kuvijua hivi vitu na hizi mbinu za kushangaza, hakika utashangaa kwamba unamhitaji mwanaume fulani lakini haoneshi ile interest kwako. Sasa twende moja kwa moja, ni vitu gani hivyo ambavyo unatakiwa uvifanye ili umfanye mwanaume mwenyewe aanze kukufukuzia, asitulie, asilale wala asinzie, akuwaze wewe alafu aanze moja kwa moja kukufukuzia. Kitu cha kwanza kabisa ni usiwe ni mtu anayepatikana kirahisi. Wanaume huwa wanakasumba kwamba kitu fulani kikiwa kinaonekana ni cha kupatikana, ni rahisi kupatikana, basi huwa kinapunguka, yani kinapunguzwa ule ubora na thamani yake huwa inashuka. Ndio maana unaweza ushangae kwamba kama kitu kinapatikana sana, chukulia mfano tu kwenye biashara za kawaida, kama mzigo fulani au bidhaa fulani inapatikana kirahisi, hata uhitaji huwa unapungua kwa sababu kile kitu kinaonekana cha kawaida. Lakini kinapoadimika tu, watu wote unashangaa wanahangaika kukitafuta ili wakipate. Ndio hivyo hivyo na kwa mwanamke. Ukiwa ni mwanamke ambaye unajifanya adimu sana kupatikana, basi utamfanya yule mwanaume apagawe muda wote, akuwaze, afikirie na apate namna au atengeneze namna ya kuweza kukupata na anaanza kufukuzia hapo hapo. Lakini jambo la pili ambalo inabidi ulifanye au utundu huu lazima ufanye, kitu hichi kifanye kwa lazima, ni muoneshe unamhitaji. Unajua mwanaume ili aweze kuanza kukufukuzia, kuna namna fulani utaonesha kwamba unamhitaji. Aidha, unapokuwa unazungumza naye, unamwangalia usoni. Unapomwangalia usoni inaonesha indicator fulani kwamba huyu kuna namna fulani ameniangalia, yawezekana ana uhitaji na mimi. Lakini pia unao uwezo wa kumuonesha uhitaji. Unapokuwa mnazungumza, basi acha yale mambo ambayo yanaleta distraction, anza kumsikiliza vizuri. Focus kumsikiliza, na hii itaonesha uhitaji wake. Lakini kitu kingine ni kumpa nafasi kwamba inawezekana amepanga kumiti na wewe au kukutana na wewe kuzungumza, basi ruhusu hicho kitu kitokee au kiwezekane, na hichi kitaonesha kwamba unajali zile hisia zake, na hapo utamtengenezea mazingira ashawishike tu moja kwa moja aanze kukufukuzia. Lakini jambo la tatu ambalo unatakiwa kama mwanamke lifanye, na hili litamfanya mwanaume yule unayemlenga aanze kukufukuzia, ni kuwa na kitu unafanya na kitu hicho kiwe ni cha maana. Kumbuka, mwanamke yeyote ambaye anafanya jambo fulani la kuboresha maisha yake anakuwa ni wa thamani hata mtaani. Inawezekana unapita somewhere alafu unamkuta mwanamke anachakarika, yuko busy na mambo yake. Kuna namna fulani unakuta unavutiwa naye kwa sababu ya mambo yake anayoyafanya. Ndio hivyo hivyo kwa mwanamke, ili uweze kuwavutia wanaume watake kukufukuzia, watake kukufuatilia, basi tengeneza ule ubize wa kupambana kuboresha maisha yako, na hii itakuwa ni tiketi yako wewe kuwafanya wanaume wasitulie, yani moyo huo unaenda mbio, wanakuwaza, wanakufikiria na wanaanza moja kwa moja kuchukua action ya kuanza kukufuatilia. Lakini jambo la nne ambalo unatakiwa ulifanye ni kumwambia ajue viwango vyako. Unajua kila mwanamke lazima awe na standard zake. Usifiche, weka wazi kwamba mimi ni mtu wa sampuli hii, napenda mwanaume ambaye atafata principle hizi za maisha yangu, labda aniheshimu, anijali, anithamini, asivuke mipaka. Kuweka viwango vyako vya kuset standard ya maisha yako, kuongeza ubora kwenye maisha yako. Usiogope, kwa sababu ukiogopa utadharaulika na atakuchukulia tu wa kawaida na simple simple. Utakuta muda mwingine anaanza kudhalilisha, kudharau na kuleta maneno fulani ya kukejeli, kwa sababu hujamweka wazi mipaka yako iko vipi, wewe ni mtu wa aina gani. Seti viwango ambavyo ni vizuri, ambavyo vitakupaisha kama mwanamke, na hii itamtengenezea pressure mwanaume kwamba Kwa nini itabidi nisimkose huyu mwanamke? Basi atabidi aanze kukufukuzia kwa sababu ya standard zile ulizoziweka wewe. Lakini jambo la tano ambalo nakushauri mwanamke lifanye hili, litamfanya mwanaume kula asisinzie, asilale, hawa anakuwaza wewe, na itokee sasa aanze kukufukuzia, kukufuatilia ili akupate. Ni umwache akiwa kwenye uhitaji. Unapokuwa unazungumza naye, unaongea naye au mmefanya jambo, basi mwache akiwa na ile tamaa na shauku ya kutaka kuendelea kuona. Lakini wewe umwambie, niko busy, labda ninafanya kitu fulani, au nimeitwa sehemu fulani, au kuna mambo fulani fulani yangu ya msingi ambayo utayaweka pale ili yaoneshe sasa wewe ni adimu. Na hii itakufanya uzidi kumteka akili zake na zidi kukuwaza muda wote, na atafute namna yoyote ya kuanza kukufukuzia ili akuweke kwenye mahusiano. Napenda sana ujue mbinu na utundu ambao unakuwa unavutia na wakushangaza. Ukiweza kuapply kwenye maisha yako kama mwanamke, utaweza kumvuta yule mwanaume ambaye unampenda, basi iwe ni rahisi kuanzisha mahusiano na kufanikiwa kupata ndoa, kuolewa na kuzaa watoto. Asante sana, nawatakia siku njema.